Kutangazia kutoka Msasani Tower jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Februari 16 ya mwaka 2024, Ijumaa tulivu kabisa. Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Sport Vibe, nikukaribishe katika matangazo ya moja kwa moja nikikudokezea yale yaliyogonga vichwa mbalimbali katika habari za michezo ulimwenguni, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, kimataifa, lakini pia na katika tetesi za soka barani Ulaya. Niite Sportman George Shirati, nitakuhabarisha sako kwa bako kuhakikisha na kupatia kile nilichokuandalia katika jioni hii. Kubwa zaidi, Simba yazidi kunyemelea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna nini hapo jana kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini tutaangazia pia Young Africans ya kitakambi mkoani Morogoro alama dhidi ya KMC, watoto wa Kinondoni ama Kino Boys, mchezo utakaopigwa kesho katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro. Lakini pia tutaangazia ratiba ya ligi kuu soka ya Tanzania bara kuendelea hii leo. Kagera Sugar watashuka dimbani kuwakaribisha Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Lakini mbali na hivyo, Azam FC wataikaribisha Geita Gold katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam katika mishale ya saa 2 usiku. Lakini hapo kesho Young Africans atakuwa mwenye mgeni wa KMC, mchezo utakaopigwa pale katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Lakini pia tutagusia tetesi za soka barani Ulaya. Hayo yote nitakujuza na kusihi tu endelea kukaa katika chaneli yako. Unaweza pia kutumia ujumbe mfupi wa maandishi katika live chat hapo, ukitanguliza jina lako, acha nafasi kisha tuambie matangazo haya unayapata ukiwa wapi. Nikukaribisha sasa mwanamichezo, tuangazie mchezo wa jana ambao uliweza kupigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Klabu ya soka ya Simba hapo jana iliibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa NBC Premier League uliopigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Goli la Simba lilifungwa na Clatous Chota Chama katika dakika ya 40 mara baada ya papatu papatu nyingi, mwisho wa siku wakajipatia goli. Tujikumbushe mambo yalivyokuwa uwanjani.
Dhidi ya 48 analela chini vizuri uvunguni na kuchukua mali, anaiondosha baada na control nzuri ya Mohamed Hussein kama mguu na smack. Godfather Bujumbura Saido anatafuta mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ni mzee wa Locomotive Feint. Wakati JKT Tanzania wakiimarisha ulinzi katika eneo lao la Meja Jenerali Isamuhyo, Chama akamwambia na hapa ipo nitatungua risasi kali na uwezi ukadaka hii. Kambia kula chuma hicho. Mzaramo wa Simba ni sherehe kubwa, tabasamu kubwa. Tazama Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza alichora mstari kumkuta Chama Clatous akakontrol mali ile brain ya mpira Magico Chama akatandika mkwaju ama msumari ule ukamkuta golikipa Yakubu Seleman, akamwambia Chama umepigaje hapo? Na akamwambia kula chuma hicho, hii ni risasi uwezo kadaka, hii ni copper bullet, risasi kutoka Zambia. Mwamba Lusaka, moja kati ya wachezaji bora kabisa, mchezaji wa kiwango cha juu kabisa, ni daraja A+. Anawapa furaha wanasimba. Utawaambia nini kuhusu mfalme wao Chama Clatous katika nyakati ngumu?
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni, Dar es Salaam. Na Simba inasogea nafasi ya pili kwa pointi 36 huku Young Africans ikisalia kileleni na pointi 40. Azam FC watoto wa Chamazi Dar es Salaam wao wanasalia na pointi 32 wakiwa katika nafasi ya tatu. Na Young Africans kesho atakuwa dimbani kumenyana na KMC pale mjini Morogoro. Usikose kufuatilia mchezo huu utakaopigwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tuangazie mchezo mwingine hapo jana, Tanzania Prison walipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Singida Fountain Gate katika uwanja wa Sokoine, kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Magoli ya Tanzania Prison yaliwekwa kimiani na Zabona Mayombya katika dakika 15 na dakika ya 73.
Huku Samson Mbangula akitia kamba ya tatu katika dakika ya 59. Goli la kufutia machozi la Singida Fountain Gate liliwekwa kambani na Bruno Gomes da Rosa. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa kule katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Jaribu kucheza tena kwa Michael Ismail Mpesa, Zabona Mayombya. Zabona jaribu kuondoka, amepita Zabona Mayombya, amepita pale pale, inawekwa, unaweka ndani ya kamba, bao la pili, bao moja zuri sana Zabona Hamisi Mayombya, kazi yake kubwa inaenda kumaliziwa vyema na Samson Baraka Mbangula. Bao la pili kwa Tanzania Prisons. Jitihada unaweza ukasema hivi kwa Zabona Hamisi Mayombya, aliwatoka walinzi wawili wa Singida Fountain Gate na shuti yake kaenda kutemwa na mlinda mlango Beno, lakini Samson Baraka Mbangula kuku kishingo kama kawaida katika uwanja Sokoine. Mabao mawili kwa Tanzania Prisons, bao zuri sana, mabuild up nzuri ambayo kianzisha mwenyewe Zabona Mayombya.
Kabisa. Moja kati ya kazi nzuri sana ambayo amefanya Zabini Hamisi Mayombya, hakusita, alikuwa anapambana Deus David Kaseke, akamwacha, akamzunguka Amos Charles Kadikilo, akapiga mpira ambao ulimshinda mlinda mlango David Beno Kakolanya. Samson Mbangula akasema brother nakujua, akauweka kulia kwa alipo mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ni makosa mlinda mlango Beno David Kakolanya, ni kama alifanya setting, akifanya setting kwa Samson Mbangula, wanaweka chuma cha pili Tanzania Prisons.
Baada ya ushindi huo, Tanzania Prison imesogea hadi nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania ya NBC. Lakini mara tu baada ya mchezo huo, nyota mama winga wa Tanzania Prison Zabona Mayombya aliweza kuzungumzia mchezo huu ikiwa aliweza kupachika magoli mawili peke yake. Ni nyota ambaye anakuja katika soka la sasa hivi ama soka la kisasa kabisa akiwa akichezea kutokea winga ya kushoto. Tusikilize maneno aliyoyazungumza.
Ulipiga tani moja pale ukawaacha watu wawili, ukanikumbusha ujana wangu.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichonijalia. Yaani sio mimi, ni Mungu ndo kanijalia. Kwa hiyo vitu ninavyofanya namshukuru Mungu.
Zabona, ulikuwa na mechi nzuri mchezo uliopita, lakini uliumaliza vibaya kwa kadi ambayo taarifa ikaja kadi imefutwa. Lakini leo nadhani kupata muda mwingi wa kufocus kwenye game hii ukijua kwamba hautakuwepo, ila unaingia leo unakuwa na mechi bora sana. Kipi hasa ulikuwa unakifikiria? Kipi hasa leo kilikupa hamasa zaidi?
Mwalimu aliniita nikazungumza naye kwa sababu na mimi ni mwanadamu. Nilimsikiliza alichonielekeza ndo nimeenda kukifanya hicho hicho. Namshukuru sana mwalimu wangu, ni mwalimu mzuri na namshukuru sana.
Naamini huu utakuwa ndo msimu bora zaidi kwako tangu umeanza kucheza kwa muda mrefu.
Siwezi nikaamini kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini na imani kupitia Mwenyezi Mungu nitafanikiwa.
Inshallah. Shukrani sana.
Amin.
Naam, tuelekee katika habari nyingine za soka zilizogonga vichwa vya habari. Lakini pia niweze kukukumbusha, unaweza kudondosha ujumbe wako mfupi wa maandishi ukitanguliza na jina lako, acha nafasi, kisha peperusha salamu zako katika jioni hii ya leo, ama unatufuatilia kutokea wapi. Niite Sportman George Shilati, naendelea kukupatia yale niliyokuandalia katika jioni hii ya leo. Klabu ya Coastal Union ya Tanga hapo jana iliwakaribisha Dodoma Jiji katika mchezo wa NBC uliopigwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Goli la Coastal Union liliweka kinywani na Ibrahim Ajib kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya pili tu ya mchezo huo. Tujikumbushe mambo yalivyokuwa huko Mkwakwani Tanga.
Mpira kwenye umiliki wa Coastal Union na mapema sana anapata nafasi seti ile, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty mapema mno, pengine ni penalty iliyopatikana mapema zaidi katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Rafael Kambi amekwisha funika mkwaju wa penalty. Uko nami Gwa Lugano Mwaka Lobo katika matangazo ya Mtanange huu. Ilikuwa ni cross ambayo analazimishwa na Roland Biaku katika dakika za kujiweka salama. Augustino Samson Sata ameingia kwenye dhahama, mpira umefuata mkono ule.
Ajibu ameiweka kwenye net, ameiweka kwenye net. Ajib anawatanguliza Coastal Union, na kuna namna ambaye anapenda kwenda kushangilia. Ni vipi? Wanajua wao wenyewe. Hii ni kama wanacheza Copa di Mateo. Shughuli ilianzia hapa, ndipo kosa lilipotokea wakati Biakuwa anaingiza cross ile akaunawa mpira Augustino Samson Sata, na hukumu ameitoa ipasavyo Ibrahim Ajibu, mjukuu wa Migomba. Wako mbele Coastal Union na akaenda.
Na msimamo wa ligi ya soka ya Tanzania Bara ama ya NBC inasalia Young Africans akibakia na pointi 40, huku Simba Sport Club akisogea hadi nafasi ya pili akiwa na pointi 36, Azam FC watoto wa Chamazi wakisalia na pointi 32, Coastal Union ikiingia na pointi 26, KMC pointi 22, lakini pia Singida Fountain Gate pointi 20, Tanzania Prison point 20, Dodoma Jiji point 19, Namungo Football Club point 18, Kagera Sukari point 17, Ihefu FC akisalia na pointi 16, hivyo hivyo Geita Gold 16, JKT Tanzania pointi 16, Tabora United 16, Mashujaa FC 10, lakini pia Mtibwa Sugar akishikilia mkia kwa pointi 8. Huo ndo msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo kesho tena tutatimua vumbi katika mchezo mmoja pale mjini Morogoro. Tuangazie mchezo mwingine hii leo, Azam FC inaikaribisha Geita Gold majira ya saa 2 usiku katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha wa Azam FC Bruno Ferry alisema wako tayari kwa ajili ya kupambania malengo yao waliojiandaa katika msimu huu wa mwaka 2023 2024, ikiwa lengo lao hasa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Tusikilize kocha Ferry Bruno akizungumza.
Good morning. For us, it's a really important game because if we want to stay on the top in the championship, we need to win. But we know that it will be a very difficult game. We will play again against a good team who did a very good games against Simba last week. So, no, this week, sorry. So I know that it will be really difficult. We need to be really focused on what we have to do on the pitch and do our best like we are doing all the time. To be honest with you, we are a little bit disappointed about the result against Simba because I think it's a game that we must win. We have the opportunity to score more goals. We didn't do it, and we did a mistake who gives them one opportunity to score on free kick, because I think it was the only way for them to score a goal against us, or free kick or corner kick or penalty, but not in the game. So we are a little bit disappointed, but I should recognize that the player play well, they respect the plan, they work hard, and this week we really work hard to prepare this game because this game, one more time, is really important for us. Yes, we know this coach, he was with Namungo, if I know. So we know which result we did against Namungo in Azam Complex. So he knows us perfectly, but we know that he knows. So we have a plan for tomorrow. But it's for sure it's something important for us to know this kind of situation. But we work really hard to prepare this game because we know that it will be difficult. And now we know that in the second part of this championship, each game will be very tough. Yes, we play with the same idea and the same philosophy. When we are away or at home, what we want is to take 3 points, and we will do our best for tomorrow. In this kind of game and against this kind of team, what it's important is to have a balance, a good balance. When you attack, you should be ready to defend immediately when you lose the ball, because if you don't have the good reaction, you can be in danger very fast, because it's a team, maybe we will let us a little bit more the ball, but we know that they go fast forward, and we have to take care about this kind of situation. Yeah. Yeah, yes, he start to feel some pain after 50 minutes, something like this, or maybe immediately when the second half start. And we didn't have a midfielder on the bench who can come. So that's why Amoah came on the pitch, and we put Yannick on In the midfield, Yannick Bangala. So it changed a little bit, not the organization, but the player, and it can be important in this kind of situation. So, but now he's okay. He will play, I think he will play tomorrow. And one more time, the problem is not the system you are using, it's the animation and what the player wants to do with the system. So let's hope for the best tomorrow. First, let's hope to have many opportunity to score. I think the pitch was a little bit difficult for last week with the grass a little bit high. It's not easy to score a goal. I know they did their best, but maybe it's not enough concentration in front of the goal. Maybe that can be the reason. But I hope for tomorrow the pitch is good in Azam Complex. The artificial pitch is really good. And if we have this kind of chance, I think we will score more goal.
Kwanza asante na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya mkutano wa mechi. Nipo hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu waliokuwepo kambini hivi sasa. Timu kama timu iliyokuwepo kambini wana morali ya hali ya juu ukilinganisha na matokeo tuliyopata mchezo uliopita, hayakuwa matokeo rafiki kwetu, kwani kwenye tebo yetu tukiangalia mpaka sasa hivi tumeshashuka, tupo nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunahitaji pointi za kesho ili mradi ziweze kutusogeza katika nafasi ya pili, na tupo kwenye kuyapambania malengo yetu ya msimu. Kwa hiyo tunahakikisha katika kila mchezo tunapata pointi tatu, na ukilinganisha timu tunayocheza nayo ni timu komavu sana, ni timu ambayo ni wamechange vitu vingi sana katika dirisha hili dogo, na ni wanacheza mpira mzuri na ni wana mwalimu mzuri hivi sasa. Kwa hiyo hatuna budi kwenda kupambania malengo yetu katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Hapana, timu kama timu lazima mechi ichezwe ndio matokeo yapatikane. Hatuwezi kushinda mechi midomoni ama hatuwezi kushinda mechi kabla ya kucheza. Ninaamini kwenye plani za walimu wetu na ninaamini kwenye malengo yetu. Kwa hiyo pale kwenye kuzifanikisha plani za walimu wetu ndipo tunaweza tukayapata hayo matokeo. Tusipofanya hivyo tunaweza tukapata matokeo tofauti na hayo. Kwa hiyo hatuna budi kuyafuata matokeo ya walimu wetu, kwa maana wameshaweza kutuelekeza vitu vingi kutoka kwenye mchezo uliopita, kwa maana kuna vingi tulivifanya vizuri, lakini kuna vingine vilikopo vibaya. Vile vibaya kwa hizi siku chache tulizozipata, walimu wetu wamejitahidi kutuelekeza jinsi gani ya kuweza kumove katika hizo nafasi. Na Geita tunawaheshimu, ni timu nzuri, haijalishi wapo kwenye nafasi gani, ile ni nafasi tu, lakini ukiwaangalia jinsi ni wanavyocheza sasa hivi, ni wanacheza vizuri, wanacheza kitimu, wanapambana. Kwa hiyo Azam FC kesho nitaingia uwanjani kwa ajili ya kupambana na timu nzuri.
Labda ungependa kuongea nini mashabiki wa Azam na viongozi kuelekea mchezo wa kesho nyumbani katika uwanja wenu wa Azam Complex?
Hususan mashabiki wa Azam FC, kwanza nipende kuwatoa off, timu yao iko bora kwa sasa na tupo kwa ajili ya kuwapa furaha wao. Kwa ajili ya mchezo wa kesho tutapambana kwa ajili yao ya kuwarejeshea furaha. Naamini mchezo uliopita walitoka vichwa chini. Naamini kama watajitokeza siku ya kesho kuisupport timu yao watatoka vichwa juu, tutaweza kuwapambania kuweza kupata point tatu. Pia niweze kuwakaribisha wapenzi wa mpira wa miguu, wapenzi wanaopenda mpira mzuri, kesho waweze kutokea. Naamini Geita wana timu nzuri, Azam FC pia wana timu nzuri. Naamini utakuwa mchezo mzuri.
Asante, habari za asubuhi. Kwa ufupi tu ni kwamba tuna maandalizi mazuri. Jana tuliweza kutrain, nafikiri na leo jioni pia tutatrain. Kuhusiana na wapinzani wetu Azam, tulipata kuangalia mchezo wao dhidi ya Simba, kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kuvitambua, lakini kikubwa nafikiri katika hizi siku mbili maandalizi yetu yanalenga katika yale madhaifu ambayo yalijitokeza katika mchezo wetu dhidi ya Simba, kwa sasa hususan kwenye swala zima la umiliki hafifu wa mpira. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nafikiri katika hizi siku mbili ndio tutalenga kukifanyia kazi zaidi kuliko kumwangalia mpinzani wetu Azam.
Tumeona mwalimu.
Hicho ni moja ya kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi, na kikubwa ni kwamba tofauti ni hiyo kwamba unapopata nafasi inabidi uzitumie. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalifanyia kazi. Tulianza kulifanyia kazi jana, nafikiri na leo tutamalizia kulifanyia kazi, lakini na imani kabisa kwamba unajua katika mpira saa nyingine ukishinda usifurahi sana, ukifungwa usije ukahuzunika sana. Tulipoteza huo mchezo, tunaangalia wapi ambapo tuliteleza.
Bado na imani kabisa sisi tuna timu nzuri ambayo inaweza kushindana na timu yoyote ile. Defensively performance ilikuwa nzuri sana. Tukigeuka katika upande wa umiliki ndio kitu ambacho inabidi tuboreshe, especially katika transition zetu, kwa sababu pale ninaamini kabisa katika transition dhidi ya Simba katika mchezo wetu tulizipata ambazo tulikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo bado na imani kabisa kwamba tuna.
Naam, hao ni makocha wa timu zote mbili, timu ya Azam FC pamoja na timu ya Geita Gold wakiwa wanatamba katika kuelekea mchezo ambao utapigwa pale Chamazi majira ya saa 2 usiku kwa saa Afrika ya Mashariki, huku kocha wa Geita Gold Dennis Kitambi akisema wao ni timu bora na wako tayari kupambana na timu yoyote ile hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hayo ni maneno ya makocha wote wa timu zote mbili, kocha wa Azam FC Bruno Ferry pamoja na kocha wa Geita Gold Dennis Kitambi. Tuangazie mchezo mwingine hii leo ambao utapigwa majira ya saa 12 katika uwanja wa Kaitaba kule Kagera. Ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa FC, mchezo utakaokuwa ni wa aina yake hizi kuwa na historia, Mashujaa FC wakikutana na Kagera Sugar katika msimu huo mwaka 2024. Huyo hapa kocha wa Kagera Sugar Chambeni akisema hawawezi kuwa wateja wa Mashujaa FC. Tuweze kusikiliza, lakini mchezaji pia wa Mashujaa Adamu Adamu pia ameweza kuzungumzia mchezo huu akisema yuko tayari kutoa furaha kwa mashabiki wa Kigoma. Tutazame mahojiano hayo.
Siku ni chache, kwa hiyo maandalizi yetu tulianza kitambo. Sasa hivi games zinaenda saa zinakuwa back to back, games zinafuatana. Kwa hiyo maandalizi inakuwa ni sehemu ndogo sana. Kikubwa tulijiandaa, tulikuwa na muda ambao ulikuwa unatosha na tuna imani maandalizi yetu yako sawa kukabiliana na Mashujaa siku ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa kuweza kupata ushindi. Kikubwa ni sisi tuweze kushinda mechi zetu za nyumbani. Ni jambo jema, hatuna majeruhi mpaka kufikia hapo. Mechi zote tumecheza vizuri, wachezaji wako sawa, hamna ambaye alipata majeraha makubwa ama madogo. Inakuwa ni advantage kwetu, wachezaji wapo, ni machaguzi yetu sisi tunamtumia nani kwenye mechi ya kesho. Kwanza ni washukuru, wamekuwa supportive, alafu niwaambie tu wavumilie, maana ligi ngumu. Watuvumilie na sisi tunajua kabisa jukumu letu pamoja na wachezaji ni kuweza kupata ushindi ili tuweze kuwapa furaha timu yao, hii hatuwezi kuiangusha, waje kwa wingi wao, waje mmoja mmoja, waje kwa pamoja, waweze kusupport timu. Tunawaahidi pia siku ya kesho tutawapa furaha.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka kufikia wakati huu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu Mashujaa. Kiujumla mchezo utakuwa sio mrahisi, mchezo utakuwa mgumu sana. Ukiangalia katika raundi ya kwanza tuliweza kupoteza tukiwa nyumbani kwao. Sasa na sisi hatuwezi kukubali kuwa wateja kwa Mashujaa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuelekea mechi zetu za kwanza za mzunguko wa pili ili tuweze kuanza vizuri. Kwa mchezo kiujumla utakuwa mgumu na sisi tunachohitaji zaidi ni matokeo ya pointi 3, hakuna kingine. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuna morali ya kutosha. Ukiangalia katika mechi ambazo zilikuwa zimesalia kumaliza mzunguko wa kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana, tumeweza kupata pointi 4, sio ndogo, ni nyingi sana kwenye ligi. Ukiangalia sasa hivi ligi imekuwa ngumu sana, yani ni ngumu mno. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wawe na amani na timu yao, waamini kwamba wapambanaji wao wapo na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha mkoa wetu, hususani pia kuiwakilisha nembo ya Kagera Sugar. Kwa hiyo waweze tu kujitokeza kwa wingi ili waweze kutupa support kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi.
Vijana nao wako salama, hakuna hata mmoja injury, kila kitu kimeenda sawa. Na sasa kilichokuwepo kikubwa ni kuangalia mchezo wa kesho, mchezo ambao utakuwa ni mchezo raundi ya 16, raundi ya pili kwetu sisi. Ni mchezo ambao tunatarajia utakuwa mgumu kwa sababu klabu ya Kagera ni timu nzuri, timu ina mwalimu mzuri, ina wachezaji wazuri. Na juzi wametoka kwenye matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani wao wanataka mwendelezo na sisi tumetoka matokeo ambayo si mazuri sana kwa sababu tumetoka sare na Dodoma. Lakini hata hivyo na sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo huu. Tuna imani kila kitu kimeenda sawa, plani zetu zitakwenda sawa. Kitu kikubwa zaidi ni wachezaji kwenda kuwajibika, na nategemea kikubwa sana hicho ndio tutakwenda kufanya kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu sana. Kikubwa tutakwenda kwa kuheshimu zaidi Kagera Sugar. Ni kweli tuseme Kagera Sugar wametutangulia kialama na sasa na alama 17, sisi tuna alama 10.
Tuna imani ligi bado ni kubwa na tukifanya vizuri manake na sisi tunakwenda juu. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi tunaomba tuende tufike sehemu salama, sehemu ambayo itatuweka ni matokeo. Kwa matokeo ndio kitu ambacho kubwa tunachokiwania kwa sasa.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumesikiliza kile ambacho mwalimu wetu amekiandaa kama game plan yake ambayo tunaenda kuitumia katika mchezo wa kesho dhidi ya Kagera. Tutamheshimu mpinzani wetu na kufanya kile ambacho mwalimu wetu amekihitaji. Tunaomba Mungu tuweze kupata point tatu. Morali ipo juu. Kuanzia mazoezini tumekuwa na ushindani mzuri. Nadhani hata ukifuatilia hizi mechi tatu ambazo tumecheza kutoka mechi ya Simba mpaka ya Dodoma, performance yetu japo hatujapata matokeo yale ambayo tunakuwa tunahitaji, lakini tumekuwa na performance nzuri. Hivyo tunaomba Mungu kesho atujalie tuweze kufanya vizuri, tuweze kupata alama tatu. Mashabiki wetu waliokuwa Kigoma na waliokuwa katika mkoa huu wa Bukoba watutegemee, tutafanya mazuri kesho, tutawapa point tatu.
Naam, hao ni makocha wa pande zote mbili, upande wa Kagera Sugar Chambeli, lakini pia upande wa Mashujaa FC ukiwasilishwa na mchezaji Adam Adam pamoja na kocha wao. Watakuwa wenyeji wakiwakaribisha Mashujaa FC katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Na kwa mara ya kwanza kabisa timu hizi kukutana katika ligi kuu ya soka NBC Tanzania. Tupate mapumziko, tutakaporejea moja kwa moja tutaangazia habari nyingine ambazo zimegonga vichwa katika anga la kimichezo katika siku hii ya leo. Uko nami Sportman George Shirati, endelea kukaa nasi mpaka tamati, lakini pia nikusihi endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama nPointtz. Twende mapumziko. Asante sana studio kwa matangazo mafupi. Mpenzi mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, hii ni Sport Vibe, matangazo yanayoruka kutokea Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Niite Sportman George Shirati nikikuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo ambazo tuko nazo hii leo ama zilizogonga vichwa vya kimichezo ulimwenguni. Tuingie sasa kwa wana Jangwani kule katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Klabu ya Young Africans Imesafiri kuondoka jijini Dar es Salaam kuwafuata KMC ambao wamechagua uwanja wao wa nyumbani pale mjini Morogoro ama uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, na mchezo huo utapigwa kesho katika majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tutazame kikosi cha Young Africans kilivyoanza safari yake kutokea hapa Dar es Salaam mpaka kule mjini Morogoro. Young Africans itakuwa wageni wa KMC katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro, Yanga ikisaka alama ili kuendelea kujikita katika kilele cha msimamo wa ligi ya soka ya Tanzania Bara ya NBC. Huyo hapa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akizungumzia mchezo huo utakaopigwa hapo kesho, na amesema kwamba wako tayari kupambana japo wamechoka, lakini hawana budi kupambana kuhakikisha wanavuna alama tatu.
This week we have a little bit time to prepare this game, especially we get this week to rest because, as you know, we play a lot of game in a few days. We can recover some injured players, some players who like Diarra and Aziz Ki coming in the end of the week, and we have full squad. And we try to start in this second round in the best way, who mean we come in here to try to get the 3 points. I always say before is history. No? We play 14 games after, KMC play 14 games after. That is a very good team. I respect, I like the way like they play, they building. They are a fair play team. And of course we want to win, but I not expected to win, score goal. Even this first game wasn't easy for us. We opened in the first half, and after in the second half we created a lot of chances, but it was a difficult game, and I expected will be a very tough game for us.
Upande wetu sisi wachezaji tunamshukuru Mungu, wote wako salama na wachezaji wote wanatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, na tunajua KMC ni timu ngumu, na hivi karibuni kwa upande wao imekuwa timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa upande wao, ila kwa upande wetu sisi tunahitaji alama tatu siku ya kesho. Mzunguko wa pili ni mzunguko wa mwisho, kwa sababu ni mzunguko ambao hauna excuse aina yoyote. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Yanga inahitaji ubingwa na kutetea kombe lake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kila mechi kukusanya alama tatu.
Na huyo ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, lakini pia na mchezaji wa Young Africans wakielezea mchezo wa kesho ambao utapigwa pale majira ya saa 10 katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro. Lakini huyu hapa kocha wa KMC Abdul Hamid Molin na nahodha Awesu Awesu akizungumzia mchezo wa kesho, huku kocha huyo akitamba akisema wamechagua uwanja wa Jamhuri Morogoro ukiwa ni uwanja ambao utakuwa na faida kwao, wako tayari kuvuna alama tatu na kusogelea msimamo wa soka wa NBC Premier League. Tuwasikilize.
The preparation for this game is very good. The players are in good spirits. They're trained well this week. We know it's going to be a difficult game against the champion of Tanzania, and we're anticipating a good game of football. Both teams try to play football, or at least the way we see the game. But it's a matter of who controls their mistakes tomorrow. We have to be aware, we have to be exceptionally well prepared defensively, control their movements, and we have to play our game once we have the ball, and we're a very dangerous team on the ball, so it's going to be very, for the neutral, it will be a fun game to watch. And for 15 games, our plan was to win all 15 games, but in football, anything can happen. You can win, you can lose, you can draw. Yes, it's true we won 5 games, but it's also true that we only lost 3 games, and one of those games we lost was to Yanga. So our plan is to To not repeat the same mistakes that we made in the first game. I believe in our team. I think we have the players to give Yanga a very good game. So the plan is to go out and just like the last 15 games to try and win tomorrow. It's not going to be easy, but no game in the Premier League is easy. Whether you play Yanga or you play the last team in the table, it's a difficult game. We played in Jamhuri pre-season game. I think was against Mtibwa. So we're familiar with this stadium. We haven't played a league game here, but I think it doesn't make a difference. It's more like an away atmosphere for us. It's like playing an away game. But I think that shouldn't impact our... The best thing I love about this group of players, they don't care where we play. They don't care if we play in Dar es Salaam, if we play in Kigoma. They're up for a football game. It doesn't matter where the game is. So the mentality is very good, and I love that about them. So I'm not concerned at all about the different venue.
Morali iko vile vile kwa sababu kila timu ambayo inajiandaa kwa sababu ya kwenda kupata pointi tatu. Kwa morali ya wachezaji wote uko vizuri na tuko tayari kupambana na mchezo wetu unaofuata. Mi nadhani hakuna kopi ya mechi. Siku zote hakuna kopi ya mechi, na kama utafuatilia tulianza kucheza na Yanga, ilikuwa ni mchezo wa pili. Kwa mchezo wa pili ilikuwa timu kwanza kwa ujumla ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo sidhani kama tutaenda tukawa na akili zile zile za kupoteza mechi au kila mchezo tunajiandaa, na sio kwa sababu ya Yanga tu. Kila mechi na approaching yake. Nadhani mwalimu ameshaongea zaidi hapa kiufundi. Kwa hiyo tunaenda kuingia katika mchezo wetu wa kesho tukiwa tumejiandaa vizuri. Hakuna kopi ya mechi. Mi nadhani kila mchezaji anataka kuwa mkubwa kwanza akutane na watu wakubwa, na kila timu ambayo inataka kuwa kubwa ibiti timu kubwa kwanza. Kwa hiyo nikiingia katika michezo kama hii.
Naam, hizo ni dondoo za chache za mchezo ambao utapigwa kesho pale katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Young Africans akikaribishwa na KMC ambao wameuteua uwanja huo kuwa uwanja wao wa nyumbani. Mwana michezo pia nikugusie, leo kutakuwa na mchezo wa kundi D katika michuano ya club ikishikilia nafasi ya tatu, hali kadhalika CR Belouizdad akiwa na pointi 4 akisalia nafasi ya 4. Hayo ni machache tu niliyokugusia katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi D. Mwanamichezo, tumefikia ukingoni katika siku hii ya leo. Nipende kukaribisha tena Jumatatu, tutaonana hapa mashale ya saa 11 katika kwa saa za Afrika ya Mashariki. Utakuwa nami Sportman George Shilati. Nipende kukutakia jioni njema.
And here he is again.